Meu Senhor,
I'm here, my Lord.
Bwana wangu,
Hey!
Deaf ears have just popped open.
masikio ya kiziwi
Look at this, look at this,
ouvidos surdos
yamefunguka.
look at this.
acabaram de abrir.
Angalia hii, angalia hii.
Look at this.
Olha isto!
And blind eyes also.
Macho ya kipofu pia
E olhos cegos também,
Very sensitive.
ana umakinifu mwingi.
muito sensíveis.
Mlete, mlete.
Veja, veja.
Amefunika.
Amefunika,
Anafunika masikio
anafunika masikio
Muito, muito sensíveis.
because it's too sensitive.
kwa sababu ana umakinifu mwingi.
Ela está tampando os ouvidos porque estão muito sensíveis.
Hey!
Hey!
Join Ekesa from Nairobi.
Hallelujah!
Haleluya!
Aleluia!
Kumewaka!
Kumewaka.
Hey!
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 Power!
E o poder do Senhor foi tão grande que no altar eles não podiam nem sequer
Nguvu! Uvuvio! Moto! Hey!
And the power of God is all over here.
ficar de pé.
Na nguvu za Bwana ziko kila mahali hapa.
O poder de Deus está por todo este lugar.
They cannot even stand.
Hawezi hata kustahimili.
Eles não podem nem ficar de pé.
Ona amefunika.
Ona amefunika masikio.
Ona amefunika masikio.
Amefunika.
Amefunika.
Too sensitive.
Ina umakinifu mwingi.
Extremamente sensíveis.
Ears are very sensitive.
Os ouvidos ainda estão muito sensíveis.
Bado masikio ya ngali yana umakinifu mwingi mno.
Hey!
Hey!
Pa, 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 pa. I told you that the ears, I prayed here and I said, pop open and let them be very sensitive.
Eu disse, eu orei aqui e eu disse que os
Now look.
Niliomba hapa na nikasema uzibue ufungue na masikio yatakuwa na umakinifu zaidi.
ouvidos abram e sejam muito sensíveis. E agora olha.
Sasa tazama.
Now look, now look. Amefunika.
Amefunika.
Too sensitive.
Ina umakinifu mwingi.
Extremamente sensíveis.
My Lord.
Bwana wangu
Meu Senhor,
alikuwa bubu na kiziwi, sasa anaweza kusikia
And the ears are very sensitive to the sound.
na masikio yana umakinifu mwingi kwa sauti.
os ouvidos muito sensíveis.
Here on that day.
Tutaimba katika enzi ya Mungu. Haleluya, katika ile siku.
Even the tongue is loose. Yeah, loose.
Até mesmo a língua soltou.
Tongue loose, loose, loose.
Soltou.
The tongue has been loosened.
Ulimi umelegezwa.
A língua soltou.
Where is the sign language come? Hallelujah!
Haleluya.
The glory is here.
Aleluia. A glória está
Utukufu uko hapa.
It is big, big, big.
aqui.
Ni kubwa kubwa kubwa.
É muito grande.
Oh! Oh!
Hey!
They have been set free.
Wamewekwa huru.
They have been set free with maximum power.
Wamewekwa huru na nguvu kuu kabisa.
This is mighty.
Hii ni kubwa.
So now the ear.
Been opened. Been opened. Sound, even from far.
You can hear sound. Let me bring her to a speaker.
Hebu nimlete kwa spika.
She's hearing sound.
Anasikia sauti.
Ela está ouvindo o som.
There is a lot of
The ear is sensitive.
Há muito som, os
The ear is very sensitive.
Sikio liko na umakinifu.
ouvidos estão muito sensíveis.
Hey! Hey!
Hey! Hey!
Hey!
Hey!
Yeah, bring it back. I saw it. Bring it back. It's down. Hey, hey, hey.
I praise the Lord.
Ninambariki Bwana.
I praise the Lord.
Ninamsifu Bwana.
Wow. My tongue is now speaking again. I'm so happy.
Ulimi wangu sasa unaweza kuongea.
Jesus, thank you. Thank you.
Nina furaha.
I love you.
I love you all.
Yesu, asante, nawapenda nyote.
Now I'm becoming better. I'm good. My heart, I don't want my heart to be bad anymore.
This is big, very big, very big. What's happening in Kenya is very big.
Kile ambacho kinatendeka Kenya ni kikubwa sana, kubwa sana.
This one has been opened.
O ouvido dela abriu
When they clap,
quando eles aplaudiram.
it is too sensitive
E está extremamente sensível.
Yeah, she has a lot of sound in the air, coming from the air.
Ela ouve muito som que está vindo no ar.
from the air. But this one has opened also a
It has
Abriu
little bit.
opened.
também.
It has opened well.
Hili lingine pia limefunguka vizuri.
Abriu, abriu bem.
That's very beautiful. That's very powerful.
Isso é muito lindo. Isso
Asante.
Ni ya nguvu sana.
é muito poderoso. Obrigado.
This is good here now. Okay, rudia mara mbili.
Isso é bom aqui agora. É muito bom aqui agora.
Thank you very much. Tell me what has happened.
Naambie nini kimetendeka?
Because I'm told
Kwa sababu naambiwa
this was also a cripple.
Muito obrigado.
huyu pia alikuwa kiwete.
Apart from deaf,
Kando na kuwa kiziwi,
Diga-me o que aconteceu.
he's also a cripple.
pia ni kiwete.
Porque me foi dito
What the Lord has done here today.
Kile ambacho Bwana ametenda hapa hivi leo.
que essa mulher, que este também era
Look at the legs.
Angalia miguu
aleijado, além de ser
Stretching like this.
inatembea namna hii.
surdo, também é aleijado.
Look at the crippled legs. Tembea.
Angalia miguu ya kiwete.
Kuja kwangu, kuja kwangu.
Tembea, tembea, kuja kwangu.
O que o Senhor fez aqui hoje?
Kuja kwangu. Come to me.
Veja as pernas.
Hey!
Hey!
Veja, elas estão assim, abertas. Veja as pernas aleijadas. Vem a mim. Hey!
Kuja.
Kuja.
Precious.
Wa dhamani.
These legs have not walked before.
Hii miguu haijatembea hapo nyumaye.
So now they have gotten up.
Vem.
Kwa hivyo sasa imesimama.
But they are tired.
Lakini imechoka tiki.
Precioso. Estas pernas não andaram antes.
And I remember he was
Na ninakumbuka
Então agora elas levantaram.
also deaf, right?
pia alikuwa kiziwi.
Mas elas estão
Yes, I remember that.
Nakumbuka hiyo.
cansadas.
So it's a beautiful day here.
Kwa hivyo ni siku ya kupendeza hapa.
E eu me lembro
He can hear
que ele também era surdo, certo?
Anaweza kusikia na
and walk.
Eu me lembro disso.
kutembea.
Na mama yake yuko wapi?
Where is the mother?
Mama yake alimleta ako wapi?
Mama yake aliyemleta yuko wapi?
Kuja, kuja straight, straight.
Kuja tu moja kwa moja.
Onde está a mãe?
Mambo yametendeka leo.
Onde está a mãe? Vem aqui.
Makubwa sana sana.
Venha, venha direto, venha rápido.
Sana.
Zaidi ya sana.
Zaidi ya sana.
Huyu ni nani?
Huyu ni msichana wangu.
Ni msichana. Oh, ni msichana. Oh, huyu ni msichana. Ni msichana?
Ndio.
Yes. Ni nini imetendeka leo?
Alikuwa huyu msichana wangu hatembeagi wala hasikiagi.
Jina lako ni nani?
Phyllis Muthoni Mathaiya.
Venice. Phyllis Muthoni Madhaiya, Mungu ametukumbuka
Mathaiya.
A minha filha era totalmente aleijada e totalmente
leo. Ah, mimi nimefurahi sana.
Furahi zaidi.
surda.
Ulimleta alikuwa atembeangi,
Ndio.
Phyllis Muthoni Mataia.
Hadi na hasikiagi.
asikiangi, ni kisiwi.
Ndio. Ndio.
Alafu leo nini litendeka hapa, my daughter Muthoni Phyllis?
Mimi nilikuwa nikimlilia Mungu na nikamwambia nisitoke hapa bure.
Ela era totalmente aleijada e totalmente surda.
Nisiaibike hapa.
Ndio.
Nisitoke hapa bure.
Ndio.
Hey, I was very desperate and I was crying to the Lord that I should not leave this place with nothing.
Nilikuwa namlilia Bwana nikimwambia nisitoke hapa bure.
Ndio. Sasa wakati nabii amesema uponyaji umeanza, nikasikia mbele yangu watu wakishangilia.
Eu estava muito desesperada e eu estava clamando ao Senhor que eu não deveria sair deste lugar sem nada.
Sikuamini ni mtoto wangu. Bwana asifiwe.
Hallelujah!
Hallelujah!
Unajua leo nabii alitazama hii kamera hapa.
You know today
Ndio.
Wakati hao nabii wawili walikuwa hapa peke yao.
Ndio.
Hakuna mtu alikuwa ameingia hapa.
Ndio.
Akatazama hii kamera
Aleluia!
Ndio.
akasema ya kwamba upako wa Mungu sasa umeingia hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sasa viwete wataamuka.
Ndio.
Akasema kwa TV.
Ndio.
Unasema dakika moja unusu pale.
Ndio.
Unasema watu walitazama kwenye maboma zao hilo neno.
Ndio.
Ikatimika hapa.
Ndio.
Hukuamini?
Sikuamini, nimeshukuru zaidi.
Ukaanguka ama ukalia?
Nikaanza kulia nikishukuru Mungu.
Watu wakazingira yeye, wanatembea na yeye.
Hata sikuweza kujua njia yenye amepitia, nimepitia katikati ya watu nikapita.
Eu não podia crer. Eu comecei a chorar
They actually left the mother there. Sasa
waliacha mama huko.
e a
She is a girl
amekumbukwa na Mungu.
agradecer ao Senhor.
Ndio, miaka 13.
Ai!
for 13 years.
Eu nem mesmo sabia de que forma
13 years. So niambie, hata masikio ukagundua na anasikia?
Juu ameanza kuweka vidole akikisikia.
Ati kelele iko nyingi sasa, niliona hivyo.
ela era totalmente aleijada e surda por 13 anos.
Nikaambia mwenye kamera, kimbia kimbia, ona anafunika masikio, kelele ni nyingi, masikio yamefunguka, sasa ni sensitive. Asante. Na kuna mwingine pia alikuwa kiwete.
Ela estava cobrindo os ouvidos quando se tornou extremamente sensível, quando o Senhor instantaneamente abriu os ouvidos.
Hapa nimekuja na watoto wanne, huyu Kalo akiwa mmoja, niko na mwingine anaitwa Kevin Kimemia,
Anatembea tembei.
Tem alguma outra criança que é
atembei
Si wataamuka leo
aleijada?
ndio kwa
katika jina la Yesu wataamuka.
Eu tenho 4 outros filhos
Leo katika jina la Yesu.
Oh yes.
ndio
Sasa wale pia Mungu atawatembelea.
que são todos aleijados.
Hey, umefurahia Yesu sana.
zaidi sana. Na ninataka kuambia watu kwa Molo kuna Mungu anatenda juu mbinguni.
Todas as 4 crianças de Phyllis. Mas eles vão andar hoje em nome de Jesus.
Bwana asifiwe.
O Senhor vai visitá-los também.
Bwana asifiwe. Umetoka wapi total?
Molo total.
Molo total.
Ndio.
Hey, hey. Watu wa Molo ambao wanakutazama.
Eu gostaria de dizer às pessoas que há um Deus no céu.
Karo leo amesimama akatembea.
Eu vim de Molo.
Ya nguvu kabisa.
That is very powerful.
Hiyo ni ya nguvu kabisa.
That is the decree.
Hiyo ndio amri.
Lá, diga para as pessoas em Molo
That is the decree that raised the other three cripples too.
Hiyo ndio amri ambayo iliwainua wale viwete wengine watatu pia.
que Catherine hoje andou.
Revival in this land.
Isto é muito poderoso.
Uvuvio katika hili taifa.
And the Lord restored her, all her family, the total family.
Este é o decreto.
Na Bwana akarejesha familia yake yote kamilifu.
Este é o decreto que levantou os
The entire family.
Familia yote mzima.
outros 3 aleijados
The total family.
Familia kikamilifu.
também. O avivamento nesta nação.
And it's so powerful to see what the Lord is doing in this land.
Na ni ya nguvu kabisa kuona kile ambacho Bwana anafanya kwenye taifa hili.
E o Senhor restaurou toda a família
In the Church of Christ.
Katika kanisa
dela.
It is so powerful to do what the Lord is
la Kristo.
Toda a família.
doing in the Church of Christ.
Toda a família.
Ni ya nguvu kabisa kuona kile ambacho Bwana anafanya katika kanisa la Kristo.
E é tão poderoso ver o
It's a very powerful time
Ni wakati wenye nguvu
que o Senhor está fazendo nessa
in
kabisa
nação, na
the history of the church
katika historia ya kanisa
Igreja de Cristo.
to see what the Lord is doing
kuona kile ambacho Bwana anafanya
É tão poderoso o que o Senhor
inside the house,
ndani ya nyumba,
está fazendo na Igreja de Cristo.
the house of the Lord.
nyumba ya Bwana.
It is so powerful at this hour
É um tempo muito poderoso na
Ni ya nguvu kabisa kwa wakati huu
to see what the Lord is doing
história da Igreja para
kuona kile ambacho Bwana anafanya
in his house,
ver o que o Senhor está fazendo dentro da
ndani ya nyumba yake,
in the body of Christ.
casa, a
katika mwili wa Kristo.
Surely the Messiah is coming.
casa do Senhor.
Kwa kweli Masia anakuja.
This woman,
É tão poderoso nesta hora
Huyu mwanamke
Phyllis Muthoni
ver o que o Senhor está fazendo
Phyllis Muthoni Maitha
Maitha, was totally stranded with these cripples.
na sua casa, no corpo de Cristo.
alikuwa amekwama kabisa na hawa viwete.
Certamente o Messias está vindo.
And the story of Phyllis Muthoni
Esta mulher,
Na hadithi ya Phyllis Muthoni
was very sad
Phyllis Muthoni
ilikuwa ya huzuni kabisa,
because her family abandoned her.
Maitha,
kwa sababu familia yake ilimuacha.
estava totalmente presa com estes aleijados.
On the husband's side.
Katika upande wa mume wake.
The husband abandoned her
E a história de Phyllis Muthoni
Mume wake alimuacha
once he realized
era muito triste,
mara tu alipogundua
that all the children were totally crippled
porque a família dela a abandonou
ya kwamba watoto wote walikuwa viwete kamilifu
and deaf.
do lado do marido.
na viziwi.
And so then the husband and the family of the husband, they pushed her out.
O marido a abandonou quando ele percebeu
They told her to leave.
Hivyo basi mume wake pamoja na familia ya mume wake wakamtoa, wakamwambia aondoke.
que todos os filhos eram totalmente
They told her to leave.
Walimwambia aondoke
aleijados e surdos,
And to leave to go back to her mother's home.
Na kutoka kurudi katika mahali pa mama yao.
Então, o marido e a família do marido
And I remember
Nakumbuka
empurraram ela, expulsaram ela, disseram para ela partir.
that when she called the people at her mother's home, her relatives,
ya kwamba alipowapigia watu wake wa ukoo katika upande wa mama yake
Eles disseram para ela partir, para voltar para a
to tell them that
kuwaambia
casa da mãe dela.
she has been thrown out
E eu me lembro
ya kwamba ametupwa nje
because she's only giving birth to cripples.
kwa sababu anazaa tu viwete,
que quando ela ligou para as pessoas na
She has been abandoned and she's
amewachwa
casa da mãe dela, os
now stranded.
na sasa amekwama,
parentes dela, para dizer para eles que ela
And she called them to come help her to carry the children.
na akawaita waje kumsaidia kubeba watoto.
tinha sido
They refused.
expulsa porque ela
Walikataa,
They totally refused.
tinha dado à luz a aleijados e que
walikataa kabisa.
And then the family also did not want her to go back home.
ela tinha sido abandonada e agora ela estava presa.
Pia familia hiyo haikutaka arudi nyumbani.
Então ela ligou para eles virem ajudá-la a carregar os
I guess they imagined for themselves the burden.
Nafikiria waliwazia hiyo mzigo,
filhos, as crianças, e eles recusaram totalmente.
This would be a very big burden for them to carry.
huu utakuwa mzigo mkubwa kabisa kwa wao kubeba.
Então a família dela também não queria que ela voltasse para casa.
A daughter coming back home with four total cripples on the soil.
Eu imagino que eles imaginaram o peso que seria.
Binti akirudi nyumbani akiwa na watoto wanne wote viwete kwenye mchanga.
And then,
Halafu
Que quatro crianças aleijadas seria um peso muito
so she called friends from the side of her mother there.
hivyo akawaita marafiki kutoka katika upande wa mama yake huko,
pesado para eles carregarem. Uma filha voltando para casa com
And the friends came
na wale marafiki wake wakaja
quatro crianças totalmente aleijadas no chão.
and they carried these children on their backs.
E então
wakawabeba hawa watoto katika migongo yao.
So you can imagine the pain and the weeping on that journey on their feet walking.
ela ligou para alguns amigos do lado da mãe dela.
Hivyo basi unaweza kuwazia uchungu na kulia katika hiyo safari yao katika miguu wakitembea.
E os amigos vieram e eles carregaram essas crianças em suas costas.
That became the longest journey probably she's ever had in her life.
Hiyo huenda ilifanyika safari ndefu kabisa ambayo aliwahi kuwa nayo katika maisha yao.
Então, vocês podem imaginar a dor e o choro naquela
One of them is called Kevin Kimemia.
Mmoja wao anaitwa Kevin Kimemia,
jornada de volta a pé.
Another one called Wamboi, another one called Wanjiku,
mwingine anaitwa Wamboi, mwingine Wanjiku
Esta provavelmente foi a
and Karo,
na Karo
jornada mais longa que ela já teve em sua
Wambogo also.
Wambugo pia.
vida.
And so they carried for her the babies on their backs.
Uma das crianças é Kevin Kimemia, a outra é o Wamboi, a outra chama-se Wanjiku
She was weeping uncontrollably. She tied her lace in the stomach. She's walking back, going back to her mother's home.
Hivyo walimbebea watoto wake katika migongo yao.
e Carol, o Wambogo também.
Alikuwa analia kabisa akiwa amefunga leso yake katika tumbo lake, akilia kabisa kabisa na kubeba watoto kurudi kwao.
Então, eles carregaram os bebês nas costas para ela. Ela estava
Going back home.
Akirudi nyumbani,
chorando descontroladamente enquanto ela voltava
In Swahili, that is called Kurudi Makwao.
hiyo katika Kiswahili inaitwa kurudi makwao.
carregando seus filhos para a casa de sua mãe.
And when she arrived at her mother's home,
Na alipofika katika nyumbani kwa mama yao, walikataa.
they refused. The brothers, everybody refused.
Voltando para casa,
Ndugu zake kila mtu alikataa
Because she said she is back.
em Swahili, Sushisama Kurudi
kwa sababu alisema amerudi.
But when they looked at the condition of the cripples,
Makwao. E quando ela chegou na casa da mãe dela,
Lakini walipoangalia hali ya viwete,
that she only gave birth to cripples alone,
eles a rejeitaram.
ya kwamba alizaa tu viwete peke yao,
Os irmãos dela, todos rejeitaram,
they were also stranded.
pia wakakwama.
And then they told her, no, they cannot take her.
porque ela disse que ela estava de volta.
Wakamwambia kwamba hapana, hawawezi kumchukua.
They told her she does not even have inheritance in that home.
E quando eles olharam a condição dos aleijados, que ela deu
Wakamwambia ya kwamba hata hana urithi katika hiyo boma.
And then after weeping uncontrollably,
a luz somente a aleijados, eles também ficariam presos.
Halafu baada ya kulia sana zaidi,
then she cried to them again
Então eles disseram, não, nós não podemos pegá-la.
halafu akawalilia tena,
and said, can you just give me a little plot enough for a house?
Eles até disseram que ela não tinha nenhuma herança naquela casa.
I will not ask for land, for tilling the land. I will just a house to put these children in.
Então, depois de chorar descontroladamente, então ela gritou para eles novamente e disse, será que vocês podem me dar um pedacinho de terra
akasema ya kwamba je, mnaweza kunipatia tu shamba kidogo la kujenga nyumba? Sitawauliza shamba la kulima chakula, nitajenga tu nyumba ya kuweka hawa watoto na kuishi ndani nao.
And then after a long deliberation, they said, okay, let's allow her just a plot for the house alone.
suficiente para eu levantar uma casa e colocar essas crianças lá dentro?
Halafu baada ya mazungumzo marefu wakaamua ya kwamba sawa, wacha tumpatie shamba ya kujenga tu nyumba peke yake.
Then, just slow down a little bit. Then they allowed her to build that house.
Então, depois de uma longa discussão, eles liberaram, tá bom, apenas para uma casa.
Halafu sasa wakamruhusu kujenga hiyo nyumba.
And then she built that structure
Halafu akajenga hiyo nyumba.
and finally brought in her crippled children, four of them.
Halafu sasa akawaingiza ndani watoto wake viwete wanne.
She brought in her crippled children, four of them.
Então, eles permitiram a ela construir aquela casa.
Aliwaleta ndani watoto wake viwete wanne.
Então, ela construiu aquela estrutura e,
And then now,
Halafu sasa
finalmente, trouxe os seus filhos aleijados, os quatro.
she began to go to look for money, work, kibarua they call it. Them.
aliwaleta ndani watoto wake viwete wanne.
Ela trouxe para dentro os seus quatro filhos aleijados.
And then now,
E então, agora,
Halafu sasa
she began to go to look for money, work, kibarua they call it,
ela agora começou a procurar uma forma de trabalhar,
akaanza kwenda kutafuta kibarua pesa
to be able to bring them food.
conseguir um dinheiro para poder trazer
ili kwamba kuwaletea chakula,
Because the family told her they have nothing to do with her kids.
comida para eles. Porque a família disse para ela que eles não tinham nada a ver com aquelas
kwa sababu familia yake ilimwambia kwamba hawana lolote kuhusiana na watoto wake.
And so she went, she would weed for people, their gardens,
crianças.
Hivyo alikuwa anaenda kulimia watu mashamba yao,
Então, ela foi para capinar
sometimes 200 bob,
wakati mwingine shilingi 200,
a horta das pessoas,
100 bob a day.
shilingi 100 kwa siku.
ganhando 100 shillings,
And then she would bring food.
Halafu angeleta chakula.
$1 por dia. Então, ela trazia comida.
But it's amazing because every morning she would lead them out, carry them out.
Mas é surpreendente porque todas as manhãs ela punha eles todos para fora.
Lakini yashangaza kwa sababu kila asubuhi alikuwa anawatoa nje.
Again, just slowly, please, so you don't sing this. Every morning she would carry them out into the sun.
Halafu asubuhi alikuwa anawapeleka nje katika jua
Todos os dias ela os trazia, ela carregava eles para fora, para o
Every morning.
kila asubuhi.
sol, todas as manhãs.
And she would leave them there knowing that there are people in the homestead.
E então elas deixavam eles lá, sabendo que tinha pessoas por ali.
Halafu alikuwa anawawacha pale akijua ya kwamba kulikuwepo na watu katika boma.
And then it was very heartbreaking when she comes back
E então era de quebrar o coração quando ela voltava
Ilikuwa ya kuvunja moyo kabisa wakati aliporudi
and finds that it has rained.
na kupata ya kwamba ilikuwa imenyesha,
e finalmente descobria que tinha chovido.
Find that it has rained
na kupata ya kwamba ilikuwa imenyesha
Descobria que havia chovido.
and nobody bothered to carry her children back to the house.
E ninguém se deu ao trabalho de carregar os filhos dela para dentro de casa.
na hakuna yeyote aliyehusika hata kubeba hao watoto wake kuwarejesha katika nyumba,
And they were rained on.
na walinyeshewa kabisa.
Então chovia neles.
Some of them were tired, sleeping on the mud now.
Então eles estavam cansados, dormindo na lama agora.
Hivyo wengine walikuwa wamechoka sasa, walikuwa wamelala usingizi kwenye matope sasa,
And they have also relieved themselves, so they have soiled themselves inside the mud and their clothes.
E eles também tinham feito as suas fezes, urina, e estava lá misturado com aquela lama dentro da casa.
na pia walikuwa wamejiendea walikuwa wamejiendea choo, hivyo basi walikuwa wamejichafua ndani ya hiyo matope pia.
It was a very, very heartbreaking situation that my daughter Phyllis Muthoni found herself in.
Era uma situação de quebrar o coração, a situação na qual a minha filha Phyllis se encontrava.
Ilikuwa hali ya kuvunja moyo kabisa kabisa ambayo binti wangu Phyllis Muthoni alijipata ndani yake.
And again, she said in the midst of all that, other preachers started coming asking for money, that when she sows a seed, they would raise the cripples.
Então ela disse que no meio de tudo isso, pregadores começaram a vir procurando dinheiro dela, dizendo que se ela pagasse para eles, eles iriam levantar os
Na pia akasema ya kwamba katikati ya hayo yote wahubiri wengine wakaja na kusema ya kwamba apande mbegu ili kwamba watainua viwete wake.
It was very sad,
aleijados dela.
Ilikuwa ya huzuni kabisa,
Era muito triste,
very heartless.
ilikuwa ya kutokuwa na moyo.
Now the 100 bob she would need to buy food after working the whole day.
muito sem coração.
She would have to give a preacher who has promised he's going to raise them after she sows a seed.
Agora, aquele dinheiro tão pouquinho que ela trazia
Sasa hiyo shilingi 100 ambayo alikuwa anapata baada ya kwenda katika kibarua ilikuwa inabidi sasa kumpatia mhubiri ambaye alisema ya kwamba atamuinulia viwete wake baada ya kupanda mbegu.
para comprar comida para eles, aqueles pregadores diziam para dar para eles, porque se ela semeasse uma semente, eles iriam levantar os aleijados dela.
The big lie in the church,
Hiyo uongo mkubwa kabisa ndani ya kanisa,
A grande mentira na igreja, a
the wickedness in the house of the Lord.
uovu katika nyumba ya Bwana.
And Phyllis Muthoni, strong woman, strong daughter, continued soldiering on
iniquidade na casa do Senhor.
Naye Phyllis Muthoni, mwanamke mwenye nguvu kabisa, binti mwenye nguvu, akaendelea kusonga mbele
E a minha filha Phyllis Muthoni continuou lutando, uma mulher forte,
until when finally some of our overseers and ushers, they heard about her with her four cripples, and they approached her.
até que finalmente alguns dos nossos supervisores e os nossos obreiros, eles souberam da situação dela e se aproximaram dela.
hadi wakati hatimaye baadhi ya washirikishi wetu na wachungaji wetu walimsikia kumuhusu, na watoto wake viwete wanne wakamwendea,
They spoke to her.
E eles
wakazungumza naye.
I think there was a terrible state, so they first bought some clothes, clothed the children,
falaram com ela. Então, eu acho que era uma situação muito terrível.
Kulikuwa na hali mbaya kabisa. Hivyo kwanza wakanunua mavazi na kuwavika hawa watoto,
Eles trouxeram roupas para vestir as crianças,
and they brought food.
wakaleta chakula,
e eles trouxeram comida.
And they told her, no, don't worry, the Lord is the one that is going to conduct the healing service.
wakasema ya kwamba usijali, ni Bwana ndiye ambaye anaenda kuendeleza ibada hii ya uponyaji,
E eles disseram, não, não se preocupe, o Senhor é quem vai conduzir o serviço de cura.
Nobody will ask you for money.
hakuna yeyote atakuuliza pesa.
Ninguém vai te pedir dinheiro.
And then finally she brought her children to Central Park,
Halafu hatimaye akawaleta watoto wake Central Park,
E então, finalmente, ela trouxe sua filha a Central Park,
at that Central Park meeting.
katika huo mkutano wa Central Park.
naquela reunião em Central Park.
And then the Lord raised Caro first,
Então, o Senhor levantou Carol
Halafu Bwana akamwinua Caro kwanza,
Caroline Wambugu.
primeiro.
Caroline Wambugu.
Caroline Wambogo.
Caroline Wambugu is the one that the Lord raised first.
Caroline Wambugu ndiye ambaye Bwana alimuinua kwanza.
Caroline Wambogo foi aquela que o Senhor levantou primeiro.
Actually, he raised her, he raised her on her crippled legs. She finally strengthened the legs and she stood up.
Então, ele a levantou, ele levantou as pernas aleijadas, ela sentiu
Alimuinua katika miguu yake ya viwete, alipata nguvu na akasimama.
And then he also popped open her ears.
força nas pernas e levantou.
It was a mighty touch of God.
E ele também abriu os ouvidos dela.
Na pia akazibua masikio yake ya kisiwi.
Foi um poderoso
Ilikuwa mguzo mkuu kabisa wa Mungu,
A mighty, mighty touch of God.
toque de Deus.
mguzo mkubwa mkubwa kabisa wa Mungu.
Um poderosíssimo toque de Deus.
And then the other three,
Halafu wale wengine watatu
E então os outros três,
they remained there.
wakabaki pale.
eles ficaram lá.
And then the Lord did such a tremendous thing.
Halafu Bwana akafanya jambo la
Então o Senhor fez uma coisa
This
ajabu kabisa.
tão tremenda.
is the moment, this is the moment,
Huo ndio wakati,
Este é o momento
this is the moment when the boy was walking, the girl was walking rather,
huo ndio wakati,
quando a menina estava andando,
Caroline Wambugu,
huo ndio wakati ambapo Caroline Wambugu alikuwa anatembea
Carolina Wambogo,
and covering the ears. Look at that now.
na kufunika masikio.
e cobrindo os ouvidos.
Tazama hiyo sasa.
Olha isso agora.
Fearing to open the ears.
Alikuwa anaogopa kabisa kufungua masikio,
Ela está com medo de abrir os ouvidos.
Fearing to open the ears.
akiogopa kabisa kufungua masikio.
Temendo abrir os ouvidos.
And there were many other cripples walking in.
Na pia kulikuwa na viwete wengi wengineo ambao walikuwa wanatembea pale.
E havia muitos outros aleijados andando.
There were many other cripples walking in.
Kulikuwa na viwete wengi wengineo walikuwa wanatembea pale.
Havia muitos outros aleijados que estavam andando.
And this is the moment when this baby got up.
E este é o momento quando esta criança levantou.
Na huu ndio wakati ambapo huyu mtoto alisimama.
She had soiled herself in her dress, on her dress.
Ela tinha sujado o vestido dela, ela sujou.
Alikuwa amejichafua kwa nguo yake.
And that's why they took the brother's trouser and they gave her,
Ndio
É por isso que eles pegaram
put that on her.
sababu walichukua longi ya ndugu yake wakamvalisha.
uma calça do irmão e colocaram nela.
And then that's why it's for some time I confused her a little bit.
Ndio sababu kwa wakati fulani nilimchanganya.
E é por isso que, por algum tempo, eu me confundi.
But Caroline Wambugu
Pensei que ela era um menino.
Lakini Caroline Wambugu
Mas Caroline Wambugu andou
walked for the first time
alitembea kwa mara ya kwanza
pela primeira vez e
and the ears opened.
na masikio yakafunguka.
os ouvidos abriram.
And then in that meeting, you then hear me decree.
E então, naquela reunião, você me ouve decretar.
Halafu katika mkutano huo unawasikia manabii wa Bwana wakiamrisha.
And when they decreed,
E quando eles
Na wakati walipoamrisha,
because she said she had three others who are still crippled,
decretaram, porque ela disse que ela tinha 3 outros filhos que ainda
kwa sababu alisema ya kwamba anao wengine watatu ambao bado ni viwete.
then the Lord popped open
eram aleijados.
Halafu Bwana akafungua
Mas o Senhor
their ears and also
kabisa
abriu os
strengthened their feet, also they walked.
masikio yao na pia akatia nguvu miguu yao wakatembea.
ouvidos delas e deles e também fortaleceram as pernas deles, eles andaram.
This is a beautiful story of the blood of Jesus
Hii ni hadithi ya kupendeza kabisa ya damu ya Yesu
Esta é uma linda história do sangue de Jesus.
and the mighty, mighty latter anointing that he has sent to the church.
na upako mkuu mkuu kabisa wa nyakati za mwisho ambao ametuma kwa kanisa.
E é a poderosíssima última unção que ele enviou para a igreja.
In one same home,
Kwa katika hilo boma moja,
Em uma única casa,
four totally crippled.
viwete wanne kamilifu kabisa
4 totalmente
At one decree, the
kwa amri moja.
aleijados com um único decreto.
Lord raises all
Bwana
O Senhor
and
anawainua wote
levantou todos
pops open the ears,
na kuzibua kabisa masikio yao
e então abriu os ouvidos.
and they came back to life.
na wakarudi kwa uzima.
E então eles voltaram à vida.
They were now able to begin to retrace their path of life.
Sasa waliweza kurudi na kutafuta tena njia yao ya maisha.
Eles agora então foram capazes de retomar o caminho das suas vidas.
This is a very powerful moment.
Huu ni wakati wa nguvu kabisa.
Este é um momento muito poderoso.
This is a very, very powerful time in the history of the church.
Huu ni wakati wa nguvu kabisa katika historia ya kanisa.
Este é um tempo muito, muito poderoso na história da igreja.
So when Jesus talked about the latter wine,
Então, quando Jesus falou a respeito do último
Hivyo Yesu alipozungumza kuhusu divai ya nyakati za mwisho,
the latter glory that would come to prepare the way for his coming, his return.
vinho, a última glória que viria para preparar o caminho
utukufu wa mwisho ambao utakuja kuandaa njia kwa ajili ya kurudi kwake.
When God the Father
para o seu retorno.
Wakati Mungu Baba
spoke about the latter glory,
Então, Deus Pai, quando Deus Pai falou a respeito da
alipozungumza kuhusu utukufu wa nyakati za mwisho,
the latter anointing
última glória, a última unção
upako wa nyakati za mwisho
that would be able to prepare the way,
que iria
ambao utaandaa njia,
the anointed way,
preparar o caminho, o caminho
njia iliyotiwa mafuta,
the holy way,
ungido, o
njia takatifu,
the worthy way
caminho santo, o caminho
njia inayostahili
for the glorious coming of the Messiah.
digno
kwa ajili ya kuja kwa utukufu kwa Masia.
para a gloriosa vinda do Messias.
There's no better way to underscore that glory
Hakuna njia nyingine bora kabisa kudhihirisha utukufu huo
Não tem uma forma melhor de enfatizar esta glória
than this case here.
kuliko kesi hii hapa.
do que este caso aqui.
When in one family at one set,
Wakati ambapo katika familia moja kwa kikundi kimoja,
Quando em uma única família, de uma única vez,
Phyllis Muthoni
Phyllis Muthoni
Phyllis Muthoni,
with her four cripples,
na viwete wake wanne
com os seus 4 aleijados,
abandoned, rejected.
walikuwa wamekataliwa kabisa na
abandonada e
But
kuachwa,
rejeitada.
Jesus remembered her.
lakini Yesu alimkumbuka.
Jesus lembrou-se dela,
Totally abandoned and
Aliwachwa kabisa
totalmente
rejected.
na kukataliwa,
abandonada e rejeitada.
And Jesus remembered her.
na Yesu akamkumbuka.
E Jesus lembrou-se dela.
When the world has abandoned you
Wakati ulimwengu umekuacha
Quando o mundo te abandonou
and everything has ended,
e tudo acabou,
na kila kitu kimekwisha
and you have come to the end of the road,
na umekuja mwisho wa safari,
e você chegou no final da estrada,
then
hapo basi,
então,
that is where Jesus begins to work from.
é daí então que Jesus começa a trabalhar.
hapo ndipo Yesu anaanzia kufanya kazi.
Blessed people,
Watu wabarikiwa.
Povo abençoado,
as he returns the clip to the glory when with the walking and touching people,
Wakati anaporejesha kanda hiyo katika utukufu,
enquanto ele retorna ao clipe da glória tocando nas pessoas,
as we get out of this,
tunapoondoka kwa hii,
enquanto nós saímos,
it is very powerful.
ni kuu kabisa.
isso é muito poderoso.
It's a very mighty time in the history of the church.
É um tempo muito poderoso na história da igreja.
Ni wakati ulio mkuu kabisa katika historia ya kanisa.
At this hour,
Kwa wakati huu
Nesta hora,
the Lord is building his bride.
Bwana anamjenga biharusi wake.
o Senhor está construindo a sua noiva.
We had 25 cripples to present.
Tulikuwa na viwete 25 wa kuwasilisha,
Nós temos 25 aleijados para
But look now, we can
lakini sasa tazameni,
apresentar, mas olha agora,
only present one cripple,
tunaweza tu kumwasilisha kiwete mmoja,
nós podemos apresentar somente um aleijado,
one family rather,
familia moja tu peke yake,
uma família, quer dizer.
whom we presented as one cripple, one set rather,
ambao tuliwasilisha kama kikundi kimoja
Nós apresentamos como um conjunto esta família,
in a very mighty way.
katika njia kuu kabisa.
de uma forma muito poderosa.
The Messiah is coming.
Masia anakuja,
O Messias está vindo.
The Messiah is coming.
Masia anakuja.
O Messias está vindo.
The power of the Lord is here.
Nguvu za Bwana ziko hapa.
O poder do Senhor está aqui.
The Lord himself
Bwana mwenyewe
O próprio Senhor
has come to prepare the church.
amekuja kuiandaa kanisa,
veio para preparar a igreja.
It is a very stunning event.
na ni tukio la ajabu kabisa.
É um evento muito espantoso.
This is a fearful moment in the church
Huu ni wakati wa kuogofya kanisani,
Este é um momento temível na igreja
to establish the power and the authority of the blood of Jesus.
para estabelecer o poder e a autoridade do
Kuimarisha nguvu na mamlaka ya damu ya Yesu.
The power and the authority of the blood of Jesus.
sangue de Jesus. O poder e a autoridade do sangue de
Nguvu na mamlaka ya damu ya Yesu.
Even as we check out now,
Jesus.
Hata tunapomalizia sasa,
Enquanto nós nos retiramos agora,
blessed people,
watu wabarikiwa,
povo abençoado,
wherever you are,
popote mlipo
onde quer que vocês estejam,
now,
sasa,
agora,
I want to lead you to the Lord Jesus again in case some new people joined us.
ninataka kuongoza katika Bwana Yesu tena, pengine watu wengine waliungana nasi.
eu quero conduzi-los para o Senhor Jesus novamente, caso alguém tenha perdido a primeira vez.
And the cameras are on me now.
E as câmeras estão em mim agora.
So, blessed people,
Hivyo watu wabarikiwa,
Então, povo abençoado,
all these visitations,
mitembeleo hii yote
todas estas visitações,
the Lord is showing them to you for a purpose.
Bwana anawaonyesha kwa makusudi.
o Senhor está mostrando-as para vocês com um propósito.
He's trying to reach out to your heart.
Anajaribu kufikia moyo wako.
Ele está tentando alcançar os seus corações.
It would be a tremendous pity,
Itakuwa huruma kubwa kabisa,
Vai ser uma tremenda pena, uma
a tragedy,
hatari
tragédia,
if you can witness all this visitation of God
iwapo mnaweza kushuhudia mtembeleo huu wote mkuu wa Mungu,
se você puder testemunhar todas estas visitações de Deus e
and then go to hell.
halafu mwende jehanamu.
então ir para o inferno.
You know that surely the Messiah is coming.
Vocês sabem que certamente o Messias está vindo.
Mwajue ya kwamba kwa kweli Masia anakuja,
And the Lord is looking out, is seeking out for your soul, your heart.
E o Senhor está procurando a sua
na Bwana anatafuta nafsi yako, moyo wako. Tubu
And that you may not go to hell,
arrependimento para esta geração.
na msije kwenda jehanamu,
E não vão para o inferno.
not be tormented in hell,
msiteseke jehanamu,
Não sejam atormentados no inferno,
but repent
lakini mtubu
mas se arrependam
and receive Christ Jesus
na kumpokea Kristo Yesu
e recebam Cristo Jesus como
as Lord and Savior,
kama Bwana na Mwokozi,
Senhor e Salvador.
and go into the glorious rapture, the glorious kingdom of God.
E entre no glorioso arrebatamento, no glorioso reino de Deus.
na muingie katika unyakuzi wa utukufu, ufalme wa utukufu wa Mungu.
That is the only mission
Esta é a
Hiyo ndiyo tume ya pekee
for which the Lord sent me to the nations.
única missão para a qual o Senhor me enviou para as
ambayo kwayo Bwana alinituma kwa mataifa.
So for those of you who have just joined us in the course of this process,
nações. Então, para aqueles de vocês que se uniram a nós
Hivyo basi, kwa wale wenu ambao mmeungana tu nasi katika mwondoko huu,
this is a wonderful opportunity to receive Jesus.
durante este processo, esta é uma maravilhosa oportunidade de receber
hii ni fursa ya kupendeza kabisa kumpokea Yesu.
Repeat after me if you so will.
Jesus.
Rudieni nyuma yangu iwapo mngependa.
Repita depois de mim, se você quiser.
Say, Mighty Jesus,
Diga: poderoso
Sema, Yesu mkuu,
I totally surrender to you tonight
Jesus, eu me rendo totalmente a ti nesta
ninajisalimisha kikamilifu kwako usiku wa leo
and receive you in my heart
noite e te recebo no meu
na kukupokea katika moyo wangu
as my Lord
coração como meu Senhor
kama Bwana wangu na
and my Savior.
e meu Salvador.
Mwokozi wangu,
And I repent of all sin,
na ninatubu dhambi zote
E eu me arrependo de todo o pecado.
and I receive the holiness of your blood
na ninapokea utakatifu wa damu yako
E eu recebo a santidade do teu sangue
and the holiness of your cross.
na utakatifu wa msalaba wako.
e a santidade da tua cruz.
Precious Jesus,
Yesu wa thamani,
Precioso Jesus,
establish the Holy Spirit in my life
imarisha Roho Mtakatifu maishani mwangu
estabeleça o Espírito Santo em minha vida
and keep me on the path to righteousness
e mantenha-me no caminho da
na uniweke katika njia ya uhaki
and prepare me on a daily basis
justiça e prepara-me
na uniandae kila siku
for the glorious coming of the Messiah.
em uma base diária para a gloriosa vinda do Messias.
kwa ajili ya kuja kwa utukufu kwa Masia.
In the mighty name of Jesus.
No poderoso nome de Jesus,
Katika jina kuu la Yesu,
Tonight, I
nesta
usiku wa leo
am born again.
noite, eu nasci de
nimeokoka.
If you have said that prayer,
novo. Se você disse essa
Iwapo umesema hilo ombi,
I really bless you in the mighty name of Jesus.
oração, eu realmente abençoo vocês no poderoso
ninawabariki kweli kweli katika jina kuu la Yesu.
And sometimes you may be ailing,
nome de Jesus. E algumas vezes vocês podem estar
Na wakati mwingine pengine unaweza kuwa mgonjwa,
going through a situation.
sofrendo, passando por alguma
unapitia hali fulani.
Remember the situation Phyllis Muthoni was in.
situação. Lembra da situação na qual Phyllis Muthoni
Kumbukeni ile hali ambayo Phyllis Muthoni alikuwa ndani yake.
Remember the situation that Kipkirui was in, that little boy.
estava.
Kumbuka hali ambayo Kipkirui alikuwa ndani yake, huyo kijana
Lembre-se na situação que aquele pequeno menino,
Remember the
mdogo.
Kipkirui.
situation that the mother to Ngugi Ng'ang'a and Kahuria Ng'ang'a was in.
Lembre-se da situação da mãe de Ngugi Ng'ang'a e Kahuri estava, os dois
Kumbuka ile hali ambayo mama yake Ngugi Ng'ang'a na Kahuria Ng'ang'a alikuwa ndani yake.
There is hope.
gêmeos loucos.
Kunalo tumaini.
Então há esperança.
The blood of Jesus is still flowing.
O sangue de
Damu ya Yesu bado
And
Jesus ainda está
inatiririka,
I've decreed today
fluindo e eu decretei hoje
na nimetangaza leo hii
that you may receive your healing
que você receba a sua
ya kwamba mpokee uponyaji wako
in the mighty name of Jesus.
cura no
katika jina kuu la Yesu.
So share with people on your salvation.
poderoso nome de Jesus.
Hivyo shiriki na watu kuhusu wokovu wako.
Então, compartilhe com as pessoas a sua salvação.
You can see it's coming to about 2:15, 2:16 AM in the morning.
Unaweza kuona ya kwamba inaelekea saa 8:16 usiku,
Eu vejo que já é 2:16 da manhã.
2:16 a.m. in the morning.
saa 8:16 asubuhi.
2:16 da manhã.
We had the blind to show you.
Tulikuwa na vipofu wa kuonyesha,
Nós tínhamos os cegos para mostrar para vocês.
We had 25 cripples. We covered only one set, one.
Nós tínhamos 25 aleijados, só
tulikuwa na viwete 25, tuliangazia tu kikundi kimoja.
We will see you on Friday
mostramos um.
Tutaona siku ya Ijumaa
Nós os veremos na sexta-feira,
during our revival service.
katika ibada yetu ya uvuvio.
But remember the message the Lord gave you.
Lakini kumbukeni ujumbe ambao Bwana alipeana hapa,
durante o nosso culto de celebração.
Because the Lord spoke very clearly.
Mas lembre-se o que o Senhor disse muito
kwa sababu Bwana alizungumza kwa wazi kabisa
And he said
claramente.
na akasema
E ele disse
that that latter glory
que esta última glória
ya kwamba huo utukufu wa nyakati za mwisho
that you've seen today
que vocês viram
ambao mmeona leo hii
comes to prepare the way
hoje vem para
unakuja kuandaa njia
for the glorious coming of the Messiah.
preparar o caminho para a gloriosa vinda do Messias.
kwa ajili ya kuja kwa utukufu kwa Masia.
And he said
Na Na akasema
E ele disse:
don't be happy that the demons or the spirits submit to you,
ya kwamba msifurahie ya kwamba mapepo wachafu ama wale mapepo wanawatii,
não fique feliz porque os demônios e os espíritos se submetem a vocês,
but celebrate and be joyful
lakini msherehekee na kuwa na furaha
mas celebrem e alegrem-se
that your name is written in heaven.
que o nome de vocês está escrito
ya kwamba majina yenu yameandikwa mbinguni.
In other words, he was saying, whatsoever you do on the earth
no céu.
Kwa maneno mengine alikuwa anasema ya kwamba chochote mnachofanya duniani
Em outras palavras, ele está dizendo que o que quer que você faça na terra não
will not matter on that day.
haitajalisha katika hiyo siku,
vai importar naquele dia,
But that your name
lakini ya kwamba jina lako
mas que o teu nome
be found written in the glorious book of the glorious Lamb of God.
seja encontrado no glorioso livro do glorioso Cordeiro de
lipatikane limeandikwa kwenye kitabu cha utukufu cha mwanakondoo wa utukufu wa Mungu.
I will see you on Friday.
Deus.
Nitawaona siku ya Ijumaa.
Eu os verei na sexta-feira.
Friday will be a mighty, mighty revival service.
Ijumaa itakuwa ibada kuu kabisa ya uvuvio.
Sexta-feira será um poderosíssimo culto de
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
avivamento.
I have seen the coming of the Messiah.
Jesus está vindo. Eu vi a vinda do Messias.
Nimeona kuja kwa Masia.
Prepare the way in repentance
Andaeni njia katika toba,
Prepare o caminho em arrependimento em
in Christ Jesus
katika Kristo Yesu,
Cristo Jesus.
and be born again properly.
Sejam nascidos de novo
na muokoke vilivyo.
The kingdom of God is coming.
adequadamente. O reino de Deus está
Ufalme wa Mungu unakuja.
Very soon we are going to leave everything.
vindo.
You will leave every trouble you see on this earth.
Hivi karibuni mtaachana na kila shida mnayoona duniani humo.
Muito brevemente vocês vão deixar todos os problemas aqui nesta terra.
You'll go into the kingdom of glory and felicitation.
Mtaingia katika ufalme wa utukufu na kusherehekea.
E vocês irão para o reino da glória e da felicitação.
Please,
Por favor,
Tafadhalini
don't squander the opportunity to prepare.
não perca, não desperdice a oportunidade de
msipoteze ile fursa ya kujiandaa.
I'll see you on Friday.
participar. Eu
Nitawaona siku ya Ijumaa.
The Lord bless you.
os verei na sexta-feira.
Bwana awabariki.
Que o Senhor os abençoe.
Thank you.
Asanteni.
Obrigado.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Obrigado, Jesus.
Thank you.
Asante.
Obrigado. E o Senhor revelou os dois mega profetas de Apocalipse 11. E o Senhor revelou os dois temíveis profetas de Apocalipse 11. A terrível foto que o Senhor Yahweh apresentou dos seus dois mais temíveis guerreiros do livro do Apocalipse 11. E o Senhor revelou os dois temíveis profetas de Apocalipse 11. E Deus Pai publicamente glorificou e transfigurou-os. Transfigurado em Helsinki, 18 de junho de 2017. E o Espírito Santo desceu sobre ele em forma corpórea. Deus, o Espírito Santo, desceu sobre eles. Bukhungu Estádio, Kakamega, 1º de janeiro. E anteriormente, em 2 de novembro, em Utawala, Nairobi, Deus Pai, Ele mesmo desceu e recebeu-os na porta dos seus veículos.